Katika vitu ambavyo vimetrend ni kuhusiana na msanii Harmonize kwa muda mwingine tena ama kwa mara nyingine tena kuonekana kupitia media za Clouds. Tunafahamu wawili hao, wanazungumzia Clouds Media lakini vile vile na msanii Harmonize walikuwa hawapatani, na issue nzima ilianzia kupitia Diamond Platnumz na wasanii wake ndani ya lebo ya WCB, wakawa ngoma zao hazipigwi kabisa kupitia Clouds Media Group. So far siku ambayo tarehe 24 tarehe mwezi wa 10 2019, watu wengi walikuwa wanasubiria mengi sana. Nikizungumzia watu wengi ambao tulikuwa tunafuatilia burudani ama vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kupitia hapa Tanzania. Tunafahamu kumekuwa na mlolongo ama beef kubwa sana baina ya media lakini vile vile na msanii Diamond Platnumz na wasanii wake ndani ya lebo ya WCB. Clouds Media Group ambao kwa mara ya kwanza kabisa walionekana kumsupport Harmonize baada tu ya yeye kutoka na lebo ya WCB kuhusiana na issue nzima ya uzinduzi wake wa chakula, nazungumzia Konde Boy Mgahawa. Issue hii ambayo ilifanyika Ilala Karume, tuliona support ambayo Clouds walitoa ni kubwa sana. Kipindi chake kikarushwa kupitia Clouds Media Group, nazungumzia Clouds TV na issue zingine kama hizo zikaonekana. So far wakaamua kuweka interview, na hii interview ambayo imefanyika tarehe 24 ya mwezi wa 10 imekuwa ni interview ambayo ndani yake ina vitu vingi sana. Kama nilivyokuelezea, msanii huyu Harmonize hajapigwa ngoma zake wala hajasikika kwenye Clouds Media Group kwa muda kama takriban miaka 3. So far ni muda mrefu sana ambao msanii huyu hakusikika kabisa wala ngoma zake zote kupigwa kupitia media hiyo ya Clouds. Moja vitu ambavyo msanii Harmonize alivyoelezea kuhusiana na issue nzima na beef na nini na nini, msanii Harmonize aliulizwa vitu vingi, lakini watu wengi pia tulitamani kupata nafasi ya Harmonize kuongea chochote kuhusiana na yeye na management yake ama record label yake ambayo yeye ametoka. Aidha, msanii Harmonize ameweka wazi kwamba yeye kutoka WCB kulikuwa kweli kuna matatizo ya hapa na hapa ambayo mara nyingi sana hawezi kuweka wazi kwa sababu hicho kitu ni private, na naamini akiweza kukisema muda mwingine inaweza ikawa ni shida tofauti zaidi kwa wale watu ambao wanatamani kuingia media hiyo ya WCB, lakini vile vile kwa msanii chipukizi ambaye anamsikilizia Harmonize anaweza kavunjika moyo kabisa. So far alisema sababu ambayo ilitokea kati yake yeye na management ama kati yake yeye na issue nzima ya record label yake hiyo ya WCB ndio ilimfanya yeye kuweza kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. Lakini alichoweka wazi ambacho tayari Sallam SK alikisema ni kwamba Harmonize alifuata sheria zote za kuweza kutoka kwenye record label hiyo ya WCB. Na kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tujakifahamu kupitia msanii huyo Harmonize hicho ni kwamba ilibidi kuterminate mkataba wake ule wa WCB, ilibidi atoe takriban milioni 500, na hii ndio ikawa sababu kubwa sana yeye kuuza nyumba zake tatu ili mradi apate pesa ya kuweza kulipa mkataba ule kuvunjika. Na mpaka sasa hivi msanii Harmonize amesema mkataba ule tayari kama umevunjika, lakini bado hajaweza kumaliza kulipa deni lote, na muda fulani ambao utafika basi ataweza kumaliza kulipa deni lote ambalo alikuwa anafanya kazi kupitia record label hiyo ya WCB. Na vile vile hata baada tu kumaliza kulipa pesa yote, hapo ndipo atapata nafasi kabisa ya kuwa huru kutumia jina lake, lakini kazi zozote ambazo zilikuwa zinaambatana na jina lake. So far akapiga chini ile skendo ambayo watu wengi walisikia kwamba management yake zamani, nazungumzia Wasafi, walimnyima yeye nafasi ya kutumia ngoma zake kuziperform sehemu yoyote. Amesema ngoma hizo zimekuwa sasa hivi zimeruhusiwa yeye kuweza kuzitumia na anaweza akatumia ngoma hizo zaidi na zaidi hata baada tu ya kumaliza kutoka kwenye label hiyo WCB, lakini vile vile kumaliza kwa terminate mkataba kwa kuweza kulipa pesa yote. So far Harmonize lakini vile vile alielezea issue nzima ya kuhusiana na Konde Boy Mgahawa. Alisema yeye ni mtu ambaye anaamini sana, ametoka kijijini, ni mtu ambaye ametoka mtaani na mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye anapenda kula na wana. Amesema hicho ni kiasi ambacho yeye amekuwa nacho, lakini malengo yake na matamanio yake yeye ni kuendelea kuwapa watu, kuwalisha watu wengi zaidi. So anategemea ikiwezekana Dar es Salaam kuwa na magari 30 ambayo analisha hata Jumamosi na Jumapili kila siku kupitia mgahawa wake huo wa bure. Lakini vile vile tunafahamu siku ambayo Harmonize alikuwa anafunga ndoa ni siku ambayo mastaa wachache sana waliokuwa hawajaweza kuonekana. Lakini vile vile tunafahamu siku hiyo Diamond Platnumz pia hakuweza kuonekana, na tufahamu hawa watu wawili walikuwa ni watu ambao licha ya mtu kuwa na boss na mtu wake mfanyakazi wake, lakini bado walikuwa ni watu ambao ni washikaji sana. Ukiangalia kile collab ya WCB, ukaribu wa Diamond Platnumz na Harmonize ulikuwa mkubwa zaidi, mpaka muda mwingine ikaja kuwa ni sababu kubwa sana ya wasanii wengine kulalamika ni kama Diamond alikuwa anampendelea Harmonize. So far vile vile Harmonize akatoa kinagabaga issue zima kama hii, akasema kwamba yeye kwanza mpaka sasa hivi kiukweli hayuko sawa sana na management yake zamani, ama hayuko sawa sana na wale watu ambao walikuwa ndani ya record label yake ya WCB ya zamani aliyotoka.
Anasema asiwe muongo. Nikimnukuu alisema hivi: sitaki kusema uongo, mahusiano yangu na uongozi wangu uliopita sio kama ya zamani, na kuhusu wao kushindwa kuhudhuria ndoa yangu, mimi niliweka nadhiri kuwa siku ya ndoa yangu ningependa wahudhuriaji wawe ni ndugu zangu nilioishi nao vizuri kijijini. So mwisho kunukuu hivyo, na hii ndio ikawa ndo sababu kubwa yeye pia kukodi makosta matatu kufika Mtwara, then kuwachukua ndugu zake ambao hakuweza wengine kufika Dar kabisa na kuwashusha pale Serena, na then harusi yake pia kuweza kufanyika. So Harmonize alisema kwa kipato chake ama kwa jina lake tu lilivyokuwa kubwa, angeweza kualika watu wengi zaidi, hata wale watu wa siasa wa serikalini, lakini aliamua kufanya hivi kwa sababu hii ilikuwa ndio ndoto yake, hii ndio ilikuwa matamanio yake kuweza kusherehekea na wale watu ambao wao walikuwa naye karibu zaidi, hata enzi zile ambazo yeye alikuwa anaitwa Rajabu na watu wengi sana hawakumfahamu yeye kama Harmonize. Ishu ya mabodyguard pia ikaingilia kati, lakini hii ishu pia Harmonize akasema yeye amekuwa ni mtu ambaye amethamini sana wale watu ambao walikuwaga nao karibu. Anasemezea mabodyguard wake ambao alishawahi kuwaga nao, nazungumzia wale watu ambao walikuwaga marafiki zake zamani, au walikuwa ni kama mabradha zake, ambapo yeye alikuwa hana pesa, alikuwa ni mtu ambaye anashinda na imba imba tu, lakini alikuwa hana mkwanja. So far hawa watu ndio walikuwa ni watu ambao wanapiga mishi za huku na huku, na ndio walikuwa ni watu ambao wakipata chochote kitu basi walikuwa wanamgaia, wanamwachia hata buku 200, 2000. So far ndio maana hata yeye pia alivyokuta kupata jina kubwa zaidi akaamua kuwakumbuka na kuwavalisha suti nyeusi ili mradi pia na wao wapate chochote ambacho wataweza kuingiza kinywani. So issue ndio ya mabodyguard, yeye kuwa anatembea na mabodyguard wengi sana. Alielezea issue ni kama kuwapa sehemu ama sehemu yote ambao wao wanaweza kupata kazi, kwa sababu hawa ni watu wake wa karibu na mabodyguard wote ambao tunaona basi ni watu ambao yeye anawafahamu zaidi kindani na ni washikaji zake wa zamani. Yani nazungumzia watu ambao alishawahi kuwa na communication nao kwa kitambo. Vile vile ni kurudisha nyuma kidogo, tunafahamu marehemu Ruge Mutahaba aliyekuwa mwasisi wa Clouds Media Group. Tunafahamu siku ya msiba wake tuliona Harmonize na msanii ambaye alitoka kwenye record label ya WCB na akaweza kufika mpaka sehemu ambapo Ruge alipumzishwa mara pema kabisa. Tulifahamu kwamba msanii huyu Harmonize alikuwa na beef kubwa sana na Media Group, inazungumzia Clouds Media Group, lakini bado alipata nafasi ya kuja msibani, akashuhudia msibani, akashiriki vitu vingi sana, na tuliona kuna comment mtu alimpongeza, lakini vile kama ilimchukiza akamwambia wewe ndio umekuwa ni mtu mwenyewe pekee kupitia Wasafi ambao umekuja paka msibani kabisa unapokuja kuzika, lakini wengine hawakuja. Lakini kwa comment ambayo msanii huyu Harmonize alijibu, alisema kwamba chochote ambacho anakuwa akikifanya basi lazima apate bless up nyingi sana kutoka kwa watu ambao wa juu. Nazungumzia kina Babu Tale, kina Mkubwa Fella, lakini vile vile na Diamond Platnumz. So far hili nalo liliweka wazi na mnukuu kama vile Harmonize alivyoweza kusema, alisema mimi ni Harmonize, lakini nyuma Harmonize kuna Rajabu. Kwenye mambo ya kibinadamu Rajabu lazima ahusike, ndio maana nilishiriki kwenye mazishi ya Ruge. Nilichokifanya ni kuniletea matatizo kwenye uongozi wangu uliopita. So hivyo ndo mwisho wa kunukuu. Harmonize amesema alishiriki kuonekana kwenye msiba huo kwa sababu yeye ni binadamu, licha ya vituko vingi, licha ya ugomvi ambao ulitokea, lakini bado yeye ni Rajabu ambaye anakumbuka rehema na fadhila ambayo marehemu Tale alishaweza kuzifanya, na ndio maana pia akaamua kupay the last respect kupitia marehemu wetu, namzungumzia Ruge. Kitu ambacho watu wengi sana ama mimi binafsi nimejifunza, naweza nikasema Harmonize alichokitaka kukisema ama kitu ambacho alikisema yeye amekimiss kwa takriban miaka 3 ambapo hakuweza kusikika ngoma zake wala kuonekana kabisa kwenye Clouds Media Group, ni sama kwamba yeye sababu hii yote, lakini kitu chochote ambacho alikimiss ni kwamba alimiss peace. Yaani anazungumzia issue nzima ya amani, kuona kwamba anaweza kawapigia watangazaji wa Clouds, anaweza kaongea na watangazaji wa Clouds. Lakini vile vile Harmonize aliweka wazi kwamba media zinabidi zipatane kwa sababu yeye anaamini media ndio watu ambao vile vile wanahitaji kuinua mziki, na hili jambo sio Harmonize kuliongelea, watu wengi sana washawahi kuliongelea. Shilole pia alishawahi kuongelea na kumwomba Diamond Platnumz akae chini na watu wa Clouds then waweze kusuluhisha jambo kama hili. So far msanii Harmonize akagusia wasanii wachache tu, akatoa mfano wasanii kama Whozu, lakini vile vile na wasanii kama Marioo. Ni wasanii ambao aidha wangekuwa mbali zaidi kutokana na kipaji chao, lakini wamekuwa ni wasanii ambao mafanikio yao ama mambo yao yamekuwa hayaendi zaidi kwa sababu ya issue nzima ya mambo ya media. Issue ni kwamba Marioo atakuwa promoted sana kupitia Clouds Media Group. Then kesho na kesho kutwa Marioo akisikika tena ameitwa Wasafi kwa kupewa show kidesign fulani kama Clouds wanakuwa wanaminyia hivi. So hivi ndivyo ambavyo Harmonize ameona kumekuwa na issue kubwa sana baina ya mabifu haya ambayo amekuwa akiendelea kupitia media, na imekuwa kidesign fulani inakanyaga sana wasanii, hususan wasanii wadogo ambao wamekuwa wakiingia sasa hivi kwenye game Lakini vile vile wamekuwa na vipaji vikubwa sana, lakini vimekuwa vionekani ama vipo havipewi full support kwa sababu ya issue nzima ya mabifu ambayo imekuwa ikiendelea kupitia medias. Mwisho kabisa la kusisitizia, Harmonize alisema yeye anaamini mmiliki wa Clouds lakini vile vile na mmiliki wa Wasafi Media Group ni mmoja. Kwa anachoamini kwamba wawili hao kuweza kukaa pamoja na kuweza kusuluhisha na sio tena kufanya kama ile mmoja mpraise mwingine ili mwingine aanguke, ili mradi mmoja abaki na mwingine aendelee kuwa chini. Harmonize aliendelea kusema upendo na kila kitu na peace ndio kitu ambacho yeye amekuwa akitamani zaidi. Amesema japokuwa yeye hana ukaribu mkubwa sana wala hana connection nzuri sana sasa hivi kama alivyokuwa nayo na management yake yeye ya zamani kupitia Wasafi, lakini amekuwa ni mtu ambaye anatamani zaidi kwa sababu anaamini kile ambacho alikipitia, anazungumzia ngoma zake kufungiwa na issue kama hizo, kilikuwa ni kitu ambacho kina affect vizuri sana katika game lake la muziki. So far kwa ni mtu ambaye anatamani hawa watu, nazungumzia media mbalimbali, hizo ni media ambazo zinapatana, lakini vile media hizi zinatoa kazi nzuri zaidi, na hii yote kiujumla kusupport, basi ndipo muziki wetu pia utapata nafasi fulani ya kuweza kufika. Huenda message hii ambayo msanii Harmonize ameitoa kutoka mara ya kwanza kabisa baada ya muda mrefu sana kuonekana ni mtu ambaye hana chuki kabisa. Ukiangalia Clouds waligoma kabisa kupiga ngoma zake, alikuwa part shows mbalimbali, lakini muda huu ameamua kabisa kuja Clouds Media Group, lakini kuelezea yote haya na kuweka wazi kwamba anachotamani yeye zaidi ni upendo na amani. Basi hichi ni kitu kizuri, na huenda Clouds wanaweza kufikiria jambo hili na kuweza kulisuluhisha na kufanya mambo yote yaweze kuwa safi zaidi, na tunaamini zaidi muziki wetu unaweza kufika sehemu nzuri zaidi endapo upendo ukaanza hapa hapa Tanzania. Nazungumzia kusapotiana sisi wenyewe baina wenyewe, kuonekana kwamba Clouds support muziki Diamond Platnumz, lakini vile vile Diamond Platnumz asupport vitu ambavyo vinakuwa vikifanyika na Clouds Media Group. So kupitia interview hiyo pia ilionekana kama msanii Harmonize tayari bifu limeshaisha, ikawa kila kitu ni peace peace, na wakamwomba msanii Harmonize aweze kuonekana kwenye Tigo Fiesta. Sasa hivi tunafahamu Clouds Media Group wamekuwa na show zao ambazo kila mwaka zimekuwa zikifanyika. Nazungumzia Fiesta. Lakini vile vile tukija upande wa Wasafi, nao pia wamekuwa na Wasafi Festival ambayo kila mwaka pia zimekuwa zikifanyika. So far Harmonize ameonekana kwenye show ya Wasafi mwaka huu ambayo ilifanyika Mwanza, lakini hakuonekana kwenye show yoyote ambazo zimekuwa zikifanywa, nazungumzia na hawa watu ambao wa Fiesta. So far vile vile wakamwomba msanii Harmonize aweze kuonekana kwenye show ya Fiesta. Kidizani fulani pia Harmonize amekuwa akisamea, lakini kama kishingo upande, kwa sababu alikanusha kabisa na kukataa kuonekana kwenye show yoyote ambayo itakuwa ikafanyika kwenye Fiesta. Aliweka wazi kwamba yeye sasa hivi anatamani sana akiingia kwenye show ya Fiesta basi iwe ni show ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, na hiyo yote kwa sababu anaamini kwamba Fiesta hawataweza kumlipa pesa ndefu sana. Kama itakuwa ni show ambayo inamhitaji yeye kuperform kwenye Fiesta, basi iwe ni show ambayo inamhusisha Harmonize, nazungumzia Konde Boy, lakini vile vile na Fiesta. Hiyo ni vitu ambavyo ni watu wawili, nazungumzia watu wawili wote wao wanaingiza pesa, kwa sababu tayari sasa hivi Harmonize ni msanii ambaye ana pesa nyingi sana, lakini vile vile ni msanii ambaye ana brand kubwa sana. Kumuingiza kwenye shows kama hizi za Fiesta ambazo pesa yake ama mkwanja wake unakuwa ni mdogo sana, inakuwa kidesign fulani hivi kama haijamfaa zaidi msanii huyu Harmonize. So Harmonize amekaa wazi, yeye atakuwa kwenye show yote ya msanii yote ambaye yupo tayari kuweza kumlipa pesa ya ile ambayo yeye inamkidhi. So huenda hata Fiesta ikafikia muda ambapo inaweza kumlipa Harmonize mkwanja mrefu, basi pia ataonekana kwenye show hiyo na ataperform show hiyo kiroho safi. This time tunachoamini ni kwamba Harmonize ame clear off kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, na kwa upande wake inaonekana kama yeye hana beef tena na Wasafi wala hana beef tena na Clouds Media Group. Lakini vile tukiangalia Clouds Wasafi Media Group imekuwa ni watu ambao vile vile bado wanaendelea kumsupport Harmonize katika kazi zake mbalimbali. Ukiachilia mbali vitu vyake vyote ambavyo vimekuwa vikitokea, matukio mbalimbali, ngoma yake hii ya Uno imekuwa ni ngoma ambayo vile vile imeendelea kusapotiwa na kupromotiwa zaidi sana kupitia Wasafi Media Group. Wamekuwa wakipromote zaidi, tumeona ngoma hiyo imepigwa sana kupitia Wasafi FM, lakini vile vile na kusikika zaidi na watu wengi sana. So far kwa inaonekana kama Wasafi wamekuwa ni watu ambao bado wamekuwa na ushirikiano mzuri sana na msanii huyu Harmonize, japokuwa watu wamekuwa ni watu ambao wanawatengenezea chuki, ni watu ambao wamejaribu sana kumtenganisha Harmonize na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini wamekuwa bado ni watu ambao wanashirikiana kwa nguvu zote. So msimamo wa Konde Boy ni kupeleka mziki wetu mbele, na ndio maana amesema ameanzisha kitu ambacho kitakuwa kinaitwa kama Afro East. Yaani anazungumzia issue ambayo itakuwa ni Afro fulani hivi, lakini bado inatokea Afrika Mashariki na mziki wake utaendelea kupamba moto. Ndio maana tumeona hata issue nzima ngoma yake hii ya Uno imeendelea kutrend zaidi ukanda huu wa Afrika Mashariki, na amesema anataka kufanya mziki mkali sana na hivi ndivyo mziki wake utavyokuwa unaendelea. Lakini vile Vile kwenye ishu yake ya mziki, msanii Harmonize amesema anafanya ngoma nyingi sana na Wizkid, lakini vile vile kina Burna Boy, na amesema kuna album ambayo itakuja, lakini haitakuwa album tena, badala yake itakuwa ni single ambayo itakuwa na ngoma na watu mbalimbali ambao yeye ameweza kuwashirikisha. So far, kwa hiyo ndani ya mwaka 2020 ama mwisho wa mwaka 2019 kutakuwa na kazi nyingi sana kutoka kwa msanii huyu Harmonize, na vile vile ametuhakikishia zitakuwa ni kazi kali sana ambazo yeye atakuwa amezitoa. Alichoomba ni support, yani anazungumzia support kwa media zote, na ameendelea kupendekeza zaidi media zikipiga ngoma zake ama watu mbalimbali wakaendelea kusupport kazi yake, basi yeye atafika sehemu ambayo yeye anatakiwa kufika. Alichoomba vile vile ni watu kupunguza mdomo, kumwongelea vibaya kuhusiana na issue kwamba yeye ameondoka Wasafi vibaya nini. Anasema yeye anapenda sana Wasafi na anaamini vile vile Wasafi ni watu ambao wataendelea kumwombea yeye mazuri, kwa sababu alikuwa ni mtoto wao na ni mtu ambaye vile vile anafanya vizuri zaidi kwenye kazi yake hii ya kimziki. Aidha, Harmonize bwana akaendelea na ujeuri wa kukanusha kabisa kwamba yeye hakuona kosa lake lolote ambalo alilifanya hata baada ya kuwa ngoma zake hazipigwi Clouds Media Group, kwamba alikuwa ni mtu ambaye hapatani nao, lakini vile alikataa kabisa kupiga magoti na kuomba msamaha kwa sababu aliamini kwamba hakukosea chochote. So far kwa hii imeonyesha Harmonize amerudi back kwenye game na ameonekana ni msanii ambaye ameendelea kupata support kubwa sana. Nazungumzia kona zote, wamekuwa ni watu ambao wanamsupport na kuendelea kufanya kazi yake kuwa imara zaidi. Basi na sisi tumalizie kama mheshimiwa mbunge Harmonize. Cha msingi support kazi zake, support kazi za Watanzania wetu, lakini vile vile media mbalimbali ziendelee kuwa na ushirikiano na mambo ya mabifi kidesign fulani hivi ya kati, na hii yote ndivyo ambavyo tunaweza kunyanyua mziki wetu wote kwa pamoja na kuupeleka mbele. So far vile vile wewe kama mwana Planta Media endelea kuwa na sisi, stick na sisi, endelea kugonga kengele na kusubscribe kupitia YouTube channel yako ili wewe ndio wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zitakuwa zina roll kupitia hapa hapa Planta Media.